Nakwenda kueleza aina ya viashiria 34 vya vifungo vya pepo wachafu. Nitaanza na vifungo 10 vya mawazo katika nafsi. Vifungo 10 vya mawazo katika nafsi. Vifungo hivi, cha kwanza ni mawazo machafu. Mawazo machafu hasa ya ngono. Hiki ni kifungo. Sina maana kwamba huwezi ukawaza tendo la ngono katika akili. Nazungumzia mtu ambaye mawazo yake yamejaa fikra chafu za ngono. Hicho ni kifungo shetani anakitumia. Pili, ndoto mbaya na kutishwa na majinamizi. Tatu, msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo. Nne, kujihisi duni na kutokufaa. Kujihisi duni na kutokufaa. Tano, kuhisi kukataliwa. Kuhisi kukataliwa. Sita, hisia ya kushuka moyo na kukata tamaa ya kujiua. Hisia ya kushuka moyo na kukata tamaa kutaka kujiua. Saba, hasira za kupanda na kushuka. Yaani wewe tu hasira inapanda inashuka, inapanda inashuka tu kidogo tu, hata mende tu akiteremka chini tayari umekasirika. Sasa huna kiasi cha kudhibiti hasira. Nane, kujawa na shuku mbaya dhidi ya watu. Yaani tu wewe unawashuku watu tu, kila unamuona kwamba mbaya, kila unamuona kwamba mbaya, ukimwangalia usoni tu, huyu jamaa mwizi nini, huyo jamaa. Yaani una shuku mbaya juu ya watu. Nane, tisa, hisia za kinyongo na visasi. Hisia za kinyongo na visasi. Jambo lako haliishi mpaka muhusika aipate. Haya. 10, hisia za aibu iliyopitiliza mbele za watu. Hisia za aibu iliyopitiliza mbele za watu. Yaani huna ujasiri wa kumwangalia mtu usoni. Mtu akikuangalia tu unaangalia pembeni. Mtu akikuangalia tu unaangalia pembeni. Mtu akikuangalia tu unaangalia pembeni. Aibu ile kama vile una vitu unaficha vile. Sasa hizo aibu hizo ni pamoja na kushindwa kusema mbele za watu. Ni kifungo hicho. Hivyo ni vifungo 10. Jiskrini katika hivyo.
Kwake yeye aaminie. Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha. Mvua za baraka zitanyesha. Mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.